Habari za muda huu ndugu mtazamaji wa FGA TV. Huu ni wasaa mwingine, siku nyingine tena kwenye The Mirror, na leo hii tumekutana na mtu ambaye tunaweza kusema kidogo amewashangaza wahenga, kwa sababu wahenga wanasema mshika mawili moja humponyoka. Basi leo hii ameshikilia yote saba na hakuna hata moja iliyomponyoka. Yani yeye kwenye kuimba unakutana naye, kwenye kudansi unakutana naye, kwenye kuvunja anavunja, kwenye acrobatics anafanya vizuri sana. Lakini hata na hivyo pia yeye ni host. Kila sanaa mtu huyu yupo. Unahitaji kujua kivipi ameshikilia yote saba hayo, na unahitaji kumjua ni nani? Karibu tuungane sote kwenye The Mirror. Kama nilivyokuambia hapo awali, ndugu mtazamaji wa FGA TV, leo nipo na mgeni ambaye ameamua kushikilia, naweza nikasema sanaa zote unazozijua, yani kucheza mpira, kuigiza, kuimba, kuvunja, ku host, basi yote unapata kwake yeye mgeni wetu. Unahitaji kumjua ni nani? Unahitaji kujua ni yapi hayo aliyoyashikilia. Unahitaji kujua ni sehemu gani anapofanya kazi. Unahitaji kujua ni wapi sana alipobezi. Basi karibu tumjue. Kwa majina unaweza kutuambia unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina wananiita Lucas Michael Busungu, mtoto wa Kisukuma ambaye nimetokea katika anga za Rock City Mwanza.
Karibu sana. Basi kama unavyomuona mgeni wetu amechangamka, basi na wewe hapo jiandae kuchangamshwa na Lucas Busungu. Sawa. Lucas Busungu, nilikufuatilia kidogo nikaona upo vizuri kwenye sanaa.
Yes.
Sasa unaweza kutuambia ni upande gani wa sanaa ambapo labda umebase sana? Kwa sababu sawa umeshikilia yote, lakini kutakuwa na upande mmoja ambao kidogo umeegemea. Ni upande gani?
Sawa, kwanza mi niseme kwamba ni mtu ambaye nasimama kwenye engo zote za sanaa. Ya kwanza ninacheza ama namaanisha dancing. Ya kwa hiyo ukizungumzia kwenye sanaa nimebezi vitu vyote, yani kuhusiana na swala zima la michezo, nipo mpira wa miguu nacheza. Yani mi hakuna nilichokiacha cha kwanza. Lakini kitu ambacho zaidi nimebezi ambacho nimesimama sana ni kwenye kuchekesha, yani comedian. Mi napenda sana kuchekesha. Ya, nafikiri hapo ndo zaidi ambapo moyo wangu umeangukia hapo ya.
Umesema umebase sana kwenye kuchekesha. Tukisema tubase sana kwenye huo upande wa kuchekesha, unadhani ni mtu gani ambaye amekuvutia sana kwenye upande wa uchekeshaji? Yani naweza nikasema ni comedian. Yes, ni mtu gani ambaye amekuvutia kwenye upande wa comedian?
Wengi wananivutia, ila mtu ambaye namkubali sana kwenye uchekeshaji na huwaga yani nikimwangalia kuna mimi mwenyewe kuna vitu huwa navipata kutoka kwake. Nafikiri Lingo.
Lingo.
Lingo ni mchekeshaji fulani hivi ambaye yani nikimtazama kwanza yule jamaa huwaga na sio tu kuchekesha kwa maneno, lakini kuna vitendo huwa anavifanya ambavyo vinaweza kufanya kwamba wewe kweli ukafurahi. Yani ogopa sana mtu ambaye yupo kwenye anakuchekesha kwa aina mbili. Yani kwanza kuna uchekeshaji wa aina mbili, kuna wa vitendo na kuna ule wa kuzungumza. Kuna mtu anaweza akazungumza ukacheka, lakini pia kuna mtu anaweza akaonyesha tu ishara za vitendo, lakini pia akakuchekesha. Lakini hata ukiangalia hata muonekano wake, umeona? Yaani wewe ni rahisi sana Lingo, mfano tuwe mtangazaji. Lingo akikufuata anaweza akakwambia kitu cha serious, lakini wewe ukachukulia bado huyu jamaa ni utani. Ja, kwa hiyo yani Lingo ni mchekeshaji ambaye anafanya vizuri sana na ni mchekeshaji ambaye kwa kwangu mimi ndo ananivutia zaidi kuliko wachekeshaji wote. Ya, sio kwamba wengine hawanivutii jinsi wanavyochekesha, ni wanachekesha, lakini mimi naona kuna nini, Lingo ni best kwangu. Yeah.
Kwa mfano ikatokea siku umekutana na Lingo huyu hapa, ni vitu gani ambavyo utamwambia kama mtu ambaye amekuvutia sana?
Ya, nilishai kukutana naye lakini kitu ambacho tulichozungumza ni swala la kazi, kufanya kazi pamoja. Yaani natamani ipo siku labda nije kutoa movie kwa sababu Lingo sana sana anachekeshaga kwenye upande wa movie. Yaani yeye vichekesho vyake sio hizi short clip, hapana. Yeye anachekeshaga sana full movies, zile films. Ya, basi mimi nafikiri nikutana naye nikifanya naye kazi pamoja, nafikiri nitafurahi sana, nitafanya kitu kikubwa sana.
Ukiachana na uchekeshaji sasa, ni kipaji kipi cha pili ambacho kinafuatia baada ya uchekeshaji?
Ya, napenda sana kuimba. Ya, Bongo Flava, hip hop kwa mbali lakini.
Sasa tumsikie kidogo Bwana Lucas Busungu akiwa anatuimbia.
Nyimbo yangu ambayo niliandikaga 2017 inaitwa Umeniacha Naye. Hii ni miongoni mwa nyimbo ambayo kwa kweli niliachiwa tuseme mtoto wangu, yani niliachiwa afu tunasema Ni mambo tu ya kifamilia, lakini nitaiachia kidogo ili mtu mwingine ambaye anaisikiliza anafikiri anaweza akapata kitu. Yeah.
Wape watazamaji.
Umeniacha naye, umeniacha naye, umeniacha naye, umeniacha naye, umeniacha naye, umeniacha naye, hata ukiondoka utarudi tena.
Una sauti nzuri sana Lucas.
Yeah, thanks sana.
Jinsi gani wewe kama wewe unaweza kupangilia muda wako katika sanaa na kwenye kuihudumia familia?
Kwanza hapo natakiwa kujua kwamba huwaga ninatenga muda. Najua kabisa huu muda navotoka, navoenda sehemu fulani huwa naenda kufanya vitu vyangu. Mfano mfupi nikiwa naenda labda studio kurekodi nyimbo. Ya huwaga kwanza mimi huwaga kitu kikubwa niwaambie tu watazamaji, mi huwaga nina ratiba, umeona? Najua katika nina ratiba yangu ya wiki, siku ya Jumatatu nitafanya shughuli fulani, siku ya Jumanne shughuli fulani, mpaka itakapofika siku ya Jumapili.
Unamwambia nini yule mzazi ambaye labda anajiogopa, labda anaogopa kuacha familia yake kwenda sehemu nyingine, yeye labda ni kutoka hapo kazini, kutoka hapo kazini, anatamani sana ajihusishe naye kwenye sanaa, lakini anaogopa atakuwa labda anazidi kuegea familia yake muda mfupi. Unamshauri nini huyo mzazi?
Familia yako ambayo unaiacha unaenda kufanya sanaa inaelewa baba anaenda kufanya nini, umeona? Siku zote nasema kwamba kitu ambacho kinakuingizia chakula familia yako lazima isamini iko kitu, umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba usiseme kwamba eti mimi naogopa kwenda kufanya kitu fulani kwa kuhofia kuiacha familia yangu. Hapana, familia yenyewe inatambua kwamba nani fulani katoka, umeona? Baba katoka au mama katoka kaenda kufanya sanaa, umeona? Hiyo sanaa inatuingizia nini, umeona? So mimi nafikiri kama mzazi una kipaji au mzazi unataka kufanya kitu fulani, usiogope kisa unaiacha familia unaenda, nenda kajaribu fanye. Wao wenyewe wanaona kabisa.
Kabla hatujakamilisha kipindi chetu cha The Mirror, basi tuende tukapate na clip fupi ya Bwana Apostle akiwa kwenye sanaa ya utangazaji.
Imetimia saa 2 kamili, ifuatayo ni taarifa ya habari kutokea hapa FGA TV. Upo na mimi msomaji wako Lucas Busungu. Kaa tayari kwa kuanza kusikiliza muktasari wake. Kigali. Wanachama wa DUT wameomba ushirikiano wa pamoja kuhakikisha wanafanya maendeleo ya kijamii.
Huyo ni Lucas Busungu akiwa anaonesha udambu wake katika sanaa ya utangazaji. Na mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha The Mirror. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdurrahman Kondo pamoja naye Lucas Busungu. Nyuma ya kamera yupo Apostle Master.